Yaani, kwa sababu ya muda na mambo mengine yanafuata, nipende tu kutumia nafasi hii kuwakaribisha wote mliotoka sehemu mbalimbali kuja kwa ajili ya hii quarterly meeting kwa ajili ya kujadili masuala kadhaa yanayohusu haki ya kujieleza, mifumo, sheria mbalimbali inayosimamia freedom of expression in Tanzania. Pamoja na kwamba tunashukuru uwepo wa mabadiliko makubwa ambayo tunayaona tangu Mama Samia amepata nafasi ya kuwa rais wa nchi hii. Tumeona mabadiliko makubwa sana katika eneo la freedom of expression au haki za kujieleza na vyombo vya habari. Tumeona vyombo vya sheria vingi, vyombo vya habari vingi vimeachiwa huru toka Rais Samia amepata uhuru, lakini tumeona nia na jitihada nyingi zinazofanywa na wizara yetu ya habari ya kutaka kubadilisha, kufanyia maboresho sheria mbalimbali ambazo zinaminya uhuru wa kujieleza na masuala ya vyombo vya habari hapa Tanzania. Lakini kikubwa pia katika mapendekezo ya juzi ya UPR kule Geneva, yapo baadhi ya mapendekezo ambayo yamekubaliwa yanayohusu masuala ya uhuru wa habari na kujieleza. Kwa hiyo kwa kimsingi tunakuwa na sababu kubwa ya kuona kwamba tunaelekea kuzuri katika sekta hii ya au eneo hili la haki za kujieleza, kupata habari, kutoa maoni na vyombo vya habari. Pamoja na hayo, hatupaswi kutulia au kusema kwamba kila kitu kimekwenda sawa au kila kitu kiko sawa. Tunapaswa kuendelea kufanya jitihada tunazoweza kufanya. Kwa pamoja na kwamba tumeona kila jambo linalofanywa sasa hivi na uongozi wetu kuanzia rais mpaka waziri wa habari, tunaelekea kuwa katika safari nzuri sana ya uhuru wa kujieleza na habari. Mpaka sasa hivi hatujaona matukio ya watu kukamatwa au watu kupotezwa au watu kufunguliwa kesi au vyombo vya habari kufungiwa kwa sababu ya uhuru wao wa kujieleza. Hatujaona matukio hayo yakiwa makubwa kama ilivyokuwa katika miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo lazima tutambue kwamba tumepiga hatua kama taifa katika maeneo kama hayo ya haki za binadamu, hasa eneo la uhuru wa habari na kujieleza. Na mwaka mmoja toka Mama Samia amekuwa madarakani, vyombo vya habari vimekuwa na uhuru, hata taarifa zinazotoka ni za uhuru kwa kiasi fulani, ingawa bado kuna maeneo ambayo yana changamoto kubwa sana. Kwa mfano, tunapozungumza sasa hivi, vyombo vya habari vina hali ngumu sana ya kutoa taarifa ya kule Ngorongoro. Vyombo vya habari kama vile vimepigwa ganzi au vimepigwa mkwara visitoe taarifa ya wananchi kule Ngorongoro, na wakati mwingine hata fedha zinatumika. Kwa hiyo kimsingi hilo ni changamoto ambalo lipo, na pengine tunaweza tukasema sio mfumo wetu wa kitaifa unataka hivyo, na ndio maana tumeanza kwa kumsifia rais wetu pia na waziri wetu wa habari, lakini wapo baadhi ya watu ambao wanataka tuendelee kuwa katika dhana ile ile au awamu ile ile ya kubania vyombo vya habari, kuminya uhuru wa wanahabari, kuminya uhuru wa watu kujieleza. Kuna watu bado wanaamini hivyo, na mimi ni washauri tu kwamba sasa hivi tuko na uongozi mwingine wa rais wetu Mama Samia pamoja na wizara yetu ya katiba na ya wizara yetu ya habari ambayo tunaye Waziri Nape. Wote kwa pamoja ni watu ambao wanaamini katika kuleta uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kujieleza na kulinda haki za watu na kutokuruhusu mtu yeyote kwa kuonewa au chombo chote cha habari kubanwa au kuonewa au kundi lolote la jamii kunyimwa taarifa zao zisitoke kwa sababu tu ya watu wawili watatu. Kama taifa tunahitaji kuendelea kuibua hayo maeneo ambayo yanazuia uhuru wa watu kujieleza. Tunahitaji kuendelea kuibua hayo maeneo ambayo bado yanaleta changamoto kwa vyombo vya habari kufanya shughuli zao kwa uwazi na kwa uhuru zaidi. Na ndio maana lazima tuendelee kukutana, kwa sababu hatusemi kwamba tumekamilika 100%. Ndio tumeona mabadiliko makubwa, tumeona progress kubwa tunayoiona, lakini hiyo haimaanishi kwamba changamoto za hapa na pale hazipo. Hizo zilizopo nilizozitaja na zingine ambazo mtajadiliana, ni muhimu sana tukaendelea kuzipigia kelele kwamba ili tuweze kuwa na nchi ambayo ina uhuru wa kujieleza uliokamilika, ina uhuru wa vyombo vya habari uliokamilika, basi tuendelee kufanya maboresho ya sheria zetu zote zinazosimamia sekta hii, lakini mwisho wa siku tuwe na mfumo mzuri wa kuruhusu waandishi wa habari kufanya kazi zao kwa uhuru zaidi.